Mtu cha kwanza, mtu ambaye amenishirikisha na yeye basically yeye ni mtu wa Dodoma, maana amekuwa na trip za Dodoma, umeona.
Yeah.
Na basically niliona pia mawasiliano yake na picha pia na CEO. Afu zaidi na zaidi nimekutana na nguruwe langu kule lina kilo 1400.
Watu wamekuwa hawaamini sana kwenye hiyo kilo. Hebu thibitisha kwenye hili.
Alafu
Kwenye upande wa kilo 1400.
nguruwe ana kilo 1400. Na hapo hapo kwanza huyu Mr. Manguruwe huyu CEO hapa amenikera kwa sababu ndo nimekuja kujua kwamba alikuwa ana kilo 1600.
Yeah. Umetuambia umewekeza hapo hela nyingi. Hebu Mtanzania ambaye anakutazama kupitia Global TV sasa hivi, mfahamishe Mr. Mwanya umeingiza shilingi ngapi hapo?
Hapa nimewekeza milioni 700.
Wewe bana.
Milioni 700 ndo nakupa sasa. Ndalo kaekeza kwenye mawese. Sasa eti mtu kabisa una akili timamu unawekeza kwenye mawese. Steve Mweusi hamna kitu ambacho anawekeza zaidi ya wanawake tu.
Zaidi ya nini?
Wanawake, yani Steve Mweusi yeye wanawake, yani pesa akipata za uchekeshaji wanawake. Kwa mwanaume akibahatika kupata nyama ya yule nguruwe, yani atagombaniwa sana na wadada.
We?
Kilichofanya nimshawishi mpaka nikamleta huko ni mtu ambaye anajielewa. Si unamuona kwanza amesoma.
Mzee wetu umewekeza kiasi gani pia?
Mimi hela ndogo mzee wangu. Kama milioni 7 tu.
Global Exclusive.
Ye bwana Mr. Mwanya ni aje?
Ni safi kwema.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, safari ndefu sana kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Na safari ndefu sana.
Okay.
Yeah.
Tupo ndani ya kijiji cha Nguruwe. Mimi natamani kufahamu kwa mara ya kwanza huu mradi wewe uliuona kupitia nini?
Mradi bwana niliuona kupitia ndugu yangu huyu mtumishi.
Yeah.
Mtumishi. Nami ni mtumishi Obama.
Yeah.
Ndio alinishirikisha. Bwana kuna mradi uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi.
Yeah.
Sasa zile mahesabu zile pesa mbona kama ananiambia kitu ambacho kama ni unrealistic. Ukiweka 700,000 bwana unapata sijui milioni 1,800,000 miezi 6. Ukiweka hivi inaongezeka hivyo hivyo. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilianzia kuona kwa Obama, akanishirikisha zaidi, nikaelewa yale mahesabu, siku nikamwona amefanya.
Okay. Kwa mara ya kwanza na unakwenda kuwa msanii wa kwanza upande wa uchekeshaji kuja kwenye mradi huu. Tulizoea tumemwona Doto Magari, tulipoona kina Professor Jize mara ya kwanza kabisa. Raundi hii ni Mr. Mwanya. Una kipi cha kujivunia ama kile ambacho unakutegemea baada ya kufanya uwekezaji?
Na mimi inanifanya nazidi kuwa tofauti of course. Yes, kwa sababu wote tunachekesha lakini sio wote wenye maarifa, sio wote wenye vipato pia. Kwa hiyo mimi inazidi kunifanya yani najivunia uwekezaji wangu. Najivunia pia kuna sehemu pia najiona baada ya muda fulani, baada ya miezi 6, baada ya miezi 12, baada ya miezi 18 kuna sehemu najiona. Yes, kwa hiyo yani najivunia uwekezaji kwa kweli.
Kumekuwa kuna ugumu sana baadhi ya Watanzania wengi kuamini. Watu wengi wamekuwa wanasema mradi ni mambo mengi, maneno. Hujapata nafasi ya kukutana na comment kama hizo?
Hizo naziona sana, hizo naziona.
Ni nini ambacho sasa imani yako wewe kufanya kuwekeza?
Lakini yes, yani mtu cha kwanza, mtu ambaye amenishirikisha na yeye basically yeye ni mtu wa Dodoma.
Yeah.
Maana amekuwa na trip za Dodoma. Umeona? Na basically niliona pia mawasiliano yake na picha pia na CEO. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo tu kumwamini. Pamoja na hivyo nishamwamini vitu kibao. Umeona? Lakini pamoja na hiyo haikutosha kwa sababu nimewekeza pesa nyingi, nikasema na mimi lazima tu nifike nijiridhishe. Unaweza ukatupa pesa ukaenda sehemu ya mradi ukakuta nguruwe wawili. Nguruwe wawili wenyewe unakuta wote wamechanganyikiwa au unakuta nguruwe wenyewe wanajiuza. Umeona? Kwa hiyo nikasema hapa lazima niende nikahakikishe.
Yeah.
Kweli mabanda kibao, yani kuanzia hapa mabanda sijui 70, nguruwe karibia sijui mia ngapi sijui. Afu zaidi na zaidi nimekutana na nguruwe langu kule lina kilo 1400.
Watu wamekuwa hawaamini sana kwenye hiyo kilo. Hebu thibitisha kwenye hili.
Alafu
Kwenye upande wa kilo 1400.
nguruwe ana kilo 1400. Na hapo hapo kwanza huyu Mr. Manguruwe huyu CEO hapa amenikera kwa sababu ndo nimekuja kujua kwamba alikuwa ana kilo 1600.
Yeah.
Kamlisha acid kapungua. Unampunguza nini nguruwe wa watu?
Yeah.
Yaani anampunguza nini? Anataka nguruwe awe na six pack au? Anikwaza sana mimi ndio CEO. Hakutakiwi kumpunguza kilo yule. Yaani yule anatakiwa afike hata kilo 5000, afikege tu huko.
Watu hawaamini hilo.
Nguruwe ameletwa duniani akue tu, akue, akue, atafunwege. Ndio hivyo, ndio jukumu lake. Unampunguza eti unaanza kumfanyisha gym nguruwe. Mambo gani sio? Kanikwaza.
Okay. Sasa
Swala la kutokuamini sasa ni hujazunguka.
hajazunguka.
Yes, unaweza ukasema kwamba eti unaweza ukajiona wewe ni mfupi, kumbe kuna wafupi zaidi yako. Unaweza ukajiona wewe ni mrefu, kumbe kuna warefu zaidi yako.
Yeah.
Kwa ni hujazunguka. Nguruwe mkubwa duniani anapatikana Kwanza anamiliki MR Mwanya, so anapatikana, anamiliki MR Mwanya comedian. Anapatikana Dodoma. Safi kijiji cha nguruwe, safi katulia.
Umetuambia umewekeza hapo hela nyingi. Hebu Mtanzania ambaye anakutazama kupitia Global TV sasa hivi, mfahamishe MR Mwanya umeingiza shilingi ngapi hapo?
Hapa nimewekeza milioni 700.
Wewe bana.
Milioni 700. Nimeanza na milioni 700. Yes, baada ya miezi 6 ndio hiyo nategemea kuwa na B 1.8. Sasa niki score hiyo nitaongeza tena. Nitaongeza tena. Yes, kesho kesho kutwa ndio matamanio yangu nije kwa comedian tajiri, nije kuwasaidia wenzangu, nije kuwasaidia ndugu zangu wazazi na vitu kama hivyo.
Okay.
Ila nimeona tu nianze na hiyo milioni 700.
Okay. Pale tumeona ulikuwa unazungumza kuhusiana na nguruwe ambaye umemwekeza wewe na ana jina lake maalum kabisa. Achana na sifa ya kuwa na kilo 1500 600 mwenyewe umedai, ana sifa gani nyingine?
Yule nguruwe kwanza nguruwe anaitwa Peter.
Yeah.
Yule noma yule. Yule na nile uzio anasema zile korodani zake mbili ni sawa na nguruwe wawili wanaopatikana Mbeya. Yaani ile moja ni sawa na nguruwe mzima, yani mmoja wa huko Mbeya huko. Sijui Mwanjelwa, sijui Kabwe huko, wanajuaga wenyewe wafugaji wa huko. Sifa yake kuu ni kwamba kwa mwanaume akibahatika kupata nyama ya yule nguruwe, yani atagombaniwa sana na wadada.
We?
Maana kwenye katika kitanda sasa ndio hiyo sasa masaa 10, masaa 12 Yaani unakeshea.
Huyo nguruwe huyo. Mwanya bwana usituambie mzee tu hii exclusive.
Kuna vyakula, sorry, exclusive vipi? Kuna vyakula ukivila, yani kuna vyakula ukivila kwa kadiri ya imani yako inavyokutuma, unakuwa una uwezo mkubwa mno wa kuperform.
Ikiwemo nguruwe wako.
Nguruwe wangu aliwi yule. Ana hizo sifa lakini aliwi.
Lakini aliwi leo.
Aliwi. Lakini the time tajiri wakifika dau nini nikimuuza au wataalamu wa tiba wakimuona wanasayansi.
Okay, wanao sana Ndalo, Steve Mweusi wanakwenda kuitazama hii hapa, wanakuona kwa mara ya kwanza umetoa jiji la Dodoma na umefanya uwekezaji kwenye kijiji cha nguruwe. Una nini la kumwambia Steve Mweusi, Ndalo? Ikiwezekana kabisa na wanetu wale kutoka Mbeya yule ambaye anafuga nguruwe. Wewe umesema nguruwe so
Ndalo kawekeza kwenye mawese. Mimi namlaumu sana. Ndalo kawekeza kwenye mawese. Ndio nakupa sasa. Ndalo kawekeza kwenye mawese. Sasa eti mtu kabisa una akili timamu unawekeza kwenye mawese mafuta vidumu vitano sijui Kigoma huko ndio nakutegemea. Mambo ya aibu haya. Umeona mimi hapo? Milioni 700 nguruwe karibia 200 na nguruwe mkubwa duniani. Afu hata hujawahi kunikuta ninaongea, ila nimeona tu niongee kwa sababu pia vijana wengine kama waamke, yani waamke. Mimi nimeongea sio kwa sababu ya kujiproud, waamke. Umeona Steve Mweusi hamna kitu ambacho anawekeza zaidi ya wanawake tu.
Zaidi ya nini?
Wanawake, yani Steve Mweusi yeye wanawake, yani pesa akipata za uchekeshaji wanawake Anasifiwa eti yeye ni mchekeshaji handsome.
zinaisha huko.
Sasa uchekeshaji handsome unakusaidia nini kwenye maisha yako? Ajifunze, akiona hii ajifunze kwamba MR Mwanya educated comedian amewekeza safi.
Hilo ndio neno lako la kuambia. Oh yeah. Bana, tunashukuru sana MR Mwanya.
Shukrani sana.
Okay. Bana, tuko tunapiga story na MR Mwanya, lakini pia tuko na mwanae sasa ambaye amemshawishi mshikaji mpaka amekuja huko, si ndivyo bwana mtumishi Obama? Una mambo mengi. Salama?
Salama.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Hebu tupe kwanza siri, tuibie nini kilikufanya mpaka ukamshawishi MR Mwanya ukamleta huko?
Sasa nisikuibie, nikupe tu.
Yeah.
Kilichofanya nimshawishi mpaka nikamleta huko ni mtu ambaye anajielewa. Unamuona kwanza amesoma, anajielewa. Kwa hiyo nikamwelekeza tu, mzee, kuna kafursa ukifanya hivi nafanya hivi inakuwa hivi. Nilichukua muda kuniamini pia. Unajua?
Yeah.
Huwezi kumtengeneza tu mtu imani muda wako kuamini. Ilichukua muda, lakini sasa mpaka sasa hivi unaona kaamini, kaja kajionea ile nguruwe lake sijui na kilo ngapi lile kubwa lile. Mwenyewe anajisifia makorodani yake sijui ndo nini dawa sijui.
Yeah. Okay, kupitia fursa hii ambayo mmeamua kuitumia nyinyi kwenye sanaa yenu inakwenda kuongeza kitu gani?
Na kwanza naenda kujiamini kwamba nafanya kazi lakini najua kuna kitu kingine kinaingia, au kiachana na comedy, ni kwamba tayari ishatengeneza mrija mwingine wa pesa, kwamba unajua kwenye maisha lazima uwe na mirija. Ukiziba huku na huku na huku na huku, alafu mjini watu wanakuona tunaendelea kudunda na nini na nini na mavitu kama hivyo.
Oh yeah. Amezungumza hapa MR Mwanya kwamba Ndalo anawekeza kwenye mawese, Steve Mweusi anawekeza kwa wanawake. Wewe pia una neno gani la kuzungumza na hawa comedian?
Mimi sina neno. Kila mmoja na akili yake mzee. Anapoona na panamfaa kuwekeza huko huko, lakini mimi nawashauri kwamba waje huko. Waje huko hawapotezi bali wanapata.
Mzee wetu umewekeza kiasi gani pia?
Mimi hela ndogo mzee wangu. Kama milioni 7 tu.
Oh yeah.
Nadhani naona kabanda kangu cha katikati kale na ndo anamalizia kufunga ile kamera. Mimi najionea mifugo yangu huko.
Bana, tunashukuru sana.
Basi mimi tu niwaambie nashukuru na nyie. Kwa kufunga msafara kuja huku kuona mali zetu. Maana mmekuja kuona mali zetu.
Mali zenu. Bana, shukrani sana. Nilikuwa nazungumza na anaitwa mtumishi Obama, lakini pia nilikuwa nazungumza na MR Mwanya. Of course wamekuja kwenye kijiji cha Nguruwe, wameshuhudia maajabu yaliyokuwepo, wamejishuhudia kila kitu ambacho kipo huku Nguruwe wakubwa wameona wenyewe, lakini pia wametoa salamu ama wametuma salamu kwa wachekeshaji wenzao, nikizungumzia Ndalo pamoja na Steve Mweusi waje kuwekeza. Je, wewe Mtanzania ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Global TV unasubiri nini? Njoo kijiji cha Nguruwe kwa MR Manguruwe, Dodoma za Mahero. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.